Siku ya tano, historia ya awali ya sanda na taarifa za vitabu vya Injili. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama ile kuu inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee kabisa ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tujifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati na ushuhuda. Karibuni tulitafakari hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, tukiwa tayari kuufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, ikiwemo Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa nyakati zetu, mtakatifu wa kutangazwa. Ndugu msikilizaji, tutaanza kwa nukuu. Sanda ya Torino ni shahidi mkimya wa mateso ya Kristo. Mwisho wa nukuu. Huo ndio mtazamo wa David Roff, mtengenezaji wa filamu juu ya Sanda ya Torino inayoitwa The Silent Witness. David Roff anakiri kwamba kitu kilichomgusa sana kwenye sanda kiasi cha kumfanya hatimaye abadilishe imani yake ni kule kuitazama sana picha ya mtu wa sanda. Asili ya sanda ikoje? Tunajiuliza. Tunaposema kwamba nguo hii tuliyoamua kuifanyia utafiti inaitwa Sanda ya Torino kwa sababu inakutwa Torino, inajitokeza swali moja lisiloepukika. Je, asili ya sanda ni Torino au imeletwa pale? Swali hilo linatutaka tuangalie historia ya sanda, lakini historia hiyo ni ndefu. Kadiri tutakavyoendelea tutakuwa tunachanganya sehemu zote mbili, yaani kwanza, mambo yanayohusu historia ya sanda na mambo yanayohusu maarifa tulionayo kutokana na juhudi za wanasayansi. Moja kwa moja turudie kulisema hili la kwanza. Asili ya sanda ya Torino sio Torino wala mahali popote pale nchini Italia au hata nchi yoyote katika bara la Ulaya. Na kama sanda ya Torino ndiyo nguo iliyohusika na maziko ya Yesu siku ile ya Ijumaa Kuu ya kwanza, basi ili ndilo shuka alilotoa Yosefu wa Arimathaya, na itabidi utafiti wetu usaidie kulithibitisha hilo. Kama hilo si kweli, basi utafiti huu utusaidie kulikanusha kama inavyowezekana. Kwa ushuhuda waandishi wote wa vitabu vingine vya Injili tunayajua haya. Katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 57 hadi wa 60 tunasoma hivi: Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusuf, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Yusufu akautwaa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya. Katika Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 42 hadi mstari wa 46 tunayasoma haya. Hata ikiisha kuwa jioni, akaenda Yusuf mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, akashika ujasiri, Akaingia mbele ya Pilato akauomba mwili wa Yesu. Hata Pilato alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani. Katika Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 50 hadi mstari wa 53 tunasoma hivi: Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala akukubaliana na shauri la tendo hilo, naye ni mtu wa Arimathaya. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi. Katika Injili ya Yohani sura ya 19 mstari wa 38 hadi wa 40 tunasoma aya ifuatayo: Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili aondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo pia, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na uudi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Ushuhuda wa Yohani kuhusu siku ya ufufuko unabainisha aya yafuatayo katika sura ya 20 mstari wa 3 mpaka wa 7 wa Injili ya Yohani. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Kainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala. Mbele ya ushuhuda wote huo, tunafahamu kwamba sanda ya kitani, nguo mpya na safi, ilitumika kwa ajili ya maziko ya Yesu. Kwa vile Yusufu mtu tajiri alivyokuwa amejitosa kumfanyia heshima nzuri za mwisho rafiki yake aliyeshindwa kumtetea dhidi ya mashtaka yasiyo haki, atakuwa alinunua nguo ya thamani. Siku ya kwanza ya juma, sanda hiyo ilionekana pale kaburini. Haisemwi kama baada ya hapo sanda ilitoweka au iliendelea kuwapo. Tunabaki kujiuliza kama sanda hiyo haikuharibiwa ilikwenda wapi? Kupatikana jibu kwa swali hilo ni kazi changamoto kwa wanahistoria. Hata hivyo, zipo taarifa kadhaa, hata kama hazikukamilika, zinazodokeza kwamba sanda haikupotea baada ya Yesu kutoka kaburini. Itakuwa shuka hilo lilibaki limehifadhiwa na mtu fulani kwa siri, lakini bila shaka zikuwemo sababu za kiutamaduni na za kiusalama kwa sanda yenyewe na mhusika aliyechukua jukumu la kulihifadhi. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa ilianza safari ndefu ya sanda inayoendelea mpaka leo. Kwa hayo tufunge mada yetu hapa. Katika kipindi kifuatacho tutaliangalia swala kuhusu uhuru wetu wa kulifanyia utafiti shuka hilo kihistoria na kisayansi. Ndugu msikilizaji, asante kwa kunisikiliza. Na tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano cha tafakari fupi kutoka kwa waimbaji wetu kama tulivyofanya katika somo lililotangulia.